Je, unajua unachosha? Sikufichi, unachosha. Kila siku yupo hai, yupo hai, yupo hai, yuko wapi? Harudi nyumbani wala kupiga simu. Hiyo ni dhahiri kwamba amekufa. Wewe leta document tuuze, kila mtu afe na chake bwana.
Shemeji, naomba unisikilize tena, nisikilize kwa makini. Document story.
Mashindano yanayofuata, Katema atakutana na Junior, Paka atakutana na Walkman.
We jamaa wewe. Yaani kila siku wewe umenuna tu. Yaani sura yako mbaya, ngumu eh? Yaani utafikiri wako na hebu sikiliza bana. Sawa? Sura kama hizo zinatumika misibani kulia. Eh? Alafu wewe sikiliza. Eh? Wewe ulivyo na sura mbaya kama shetani anakimbizwa na malaika, naona sema nini? Eh? Unajifanya wewe ndo wewe. Aka mimi naongea nako kila siku kenyewe hapa kamenuna tu kama kamepigwa ngumi ya mdomo. Wewe. Eh? Angalia, yani macho yake tu yanaashiria kwamba yani sio kama mtu kazuri. Umeona bana?
Ala
Wewe mwenye sura mbaya wewe kama shetani anakimbizwa na malaika wewe hapo.
ala maneno kucheka. Oya madam.
Nadhani siku nilizowapa za mapumziko zimeisha.
Ndio madam.
Sasa sikiliza, nawaongezea wiki 2, na hii ni kwa sababu ya haya mashindano.
Asante sana madam.
Asante sana mama.
Mashindano yanayofuata, Katema atakutana na Junior, Paka atakutana na Walkman.
Tafadhali madam, badili mawazo yako, maana sina uwezo wa kupigana.
Haijalishi unajua kupigana au haujui kupigana, ni lazima.
Hebu nyanyuka, wewe unampangia madam cha kusema? Wewe nyanyuka, tuondoke, nyanyuka. Jamaa vipi na nywele zake kama tambi? Nyanyuka. Sikia nikwambie bana, sawa? Mimi bado niko na wewe. Sawa? Haiwezekani wewe wenzako, wewe wanakaa hapa, wewe umekaa kimya. Wewe kama nani bwana, eh? Wewe unatakiwa ongea na wenzio. Kila siku, kila siku, kila siku ni wewe tu. Madam. Amening'oa jino. Tiki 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 tiki. Asante. Wewe.
Sasa naomba tusikilizane kwa makini. Sawa? Kama mnavyoona hapa mchezo unaenda kuanza. Yeyote ambaye atakayepigwa ujue kwamba mchezo umefanyaje? Umeisha. Paki. Upo. Walkman. Wewe. Wewe. Alengosha sana. Sasa hapa sasa ninawaachia uwanja kwenu ili muweze kujivaragua varagua hapa. Nione kabisa mshindi nitamtangaza kwa mdomo wangu mwenyewe. Sawa? Haya, twende kazi.
Zuzu, mtazama kama anapumua.
Bado kanapumua.
Mzindue.
Walkman. Walkman. Walkman! Wamekatoa wenge. Wewe, hebu ngoja. Tulia kwanza sasa. Wamekutoa wenge, ulikuwa unajifanya, unajiona wewe ndo wewe. Umefika wapi? Eh? Nilikwambia wewe nguvu zako za soda huwezi kitu chochote. Eh? Alafu akili yako ina wenge. Unaletwa nini sasa hapa? Eh? Wamekukata moja tu. Wewe baki, usije ukaua watu wewe. Sikia bana. Wewe. Pale pale kamejiondokea. Wewe. Sasa hapa sasa naenda kumtangaza mshindi. Kale kajamaa kameshapigwa, kamejiondokea. Kijana, hebu tikisa kwanza, tikisa. Tikisa tena. Mabibi na mabwana, tunaenda kumtangaza mshindi wetu wa mchezo wa leo ambaye ni Pak. Mabibi na mabwana, karibuni tena katika ngwe nyingine ya nusu fainali ambayo inamkutanisha Katema pamoja na Junior Mr. wa Chapa wa Kanda. Ingia ndani.
Huyu atakuwa ni shemeji, ametuma watu waniue.
RJ, naomba hizo document.
Shemeji, nilishakwambia document siwezi kukupatia kwa sababu kakaangu alinikabidhi ili siku akirudi akute mali zake zikiwa salama. Sasa unavyotaka nikupatie na unataka kuuza mali zake, inakuwa sio poa shemeji.
Kumbuka yule ni mume wangu. Nina haki juu ya mali zake.
Kumbuka pia na mimi ni kakaangu yule, nina haki pia kulinda mali zake.
Ana muda sasa hajarudi nyumbani wala kupiga simu. Hatujui huko aliko, yupo hai au amekufa. Wewe leta hizo document tuuze, kila mmoja afanye mambo yake.
Shemeji, nisikilize. Kakaangu mimi naamini yuko hai na ipo siku atarudi nyumbani.
RJ, unajua unachosha. Sikufichi, unachosha. Kila siku yupo hai, yupo hai, yupo hai, yuko wapi? Harudi nyumbani wala kupiga simu. Hiyo ni dhahiri kwamba amekufa. Wewe leta document tuuze, kila mtu afe na chake bwana.
Shemeji, naomba unisikilize, tena nisikilize kwa umakini. Document story.
Sawa. Document utoi, eh? Hutoi document. Sasa kaa mkao.
Sasa huyu Alajei nimetumia kila mbinu, lakini amekuwa mgumu kutoa dokumenti, na nikisema nimpe sumu, yeye ndo anajua dokumenti zilipo. Sasa nifanyeje? Kesho nitajua cha kufanya.
RJ! RJ!
Mimi nimeamua kwenda kumtafuta kakaangu, awe amekufa awe mzima. Inaonekana wewe haujali kuhusu kakaangu, ila unajali tu mali za mume wako. Sasa lakini endelea tu na hizo tamaa zako, ila dokumenti hauwezi kuzipata.
RJ, utalipa hiyo.
Mchezo kuisha. Tulikubaliana ukiangusha chini tu mchezo umekwisha. Sasa wewe hautofautiani na safari ya mwendawazimu. Akienda amebeba nguo chafu chafu, akirudi anarudi na makopo. Kila siku utakuwa ni wakushenyenta tu. Wala kushenyenta tu na bado. Nakwambia mwaka huu lazima ukushenyente wewe, utakuwa mfupi.
Poleni sana vijana, na pia hongereni sana kwa kuonyesha uwezo wenu.
Asante sana.
Wamebaki wawili, pambano linalofuata ambapo tutaenda kumtambua ni nani atakayeweza kumuoa mdogo wangu kipenzi.
Kama tulivyomsikiliza madam, sawa? Junior, una chochote cha kuzungumza kuelekea pambano la fainali? Maana wewe ni mshenyentaji, inabidi mshenyente mtu. Hebu elezea.
Nitahakikisha napambana kwa uwezo wangu ili nishinde fainali.
Na wewe Paki, una nini? Una kipi cha kuzungumza kuelekea pambano la fainali?
Pambano linalofuata ni lazima nipambane kwa hali na mali ili nihakikishe nachukua mke. Mnanielewa?
Wewe nakujua una roho mbaya.
Madam, Okman haonekani. Nimemtafuta kila kona sijampata.
Mbona nimepewa kizembe? Ngumi moja tu. Ina maana mimi ni mzembe kiasi hicho? Hata siwezi hata kujilinda. Mbona kama sielewi?